Kwa upande wa viwanja vya Maisara tutaweza kushuhudia volleyball kati ya Ngome na Tanzania Prison, lakini pia katika uwanja wa basketball tutaweza kushuhudia Uhamiaji wakicheza na Magereza. Sisi KVZ Online TV tumeweza kuwasili katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kuangalia michezo hiyo.
Majina naitwa Vicky Steven, ni team captain wa timu ya Tanzania Prison wanawake. Mchezo wetu wa leo kiukweli ni haukuwa mrahisi, ni mchezo mgumu, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu na wapinzani wetu wameonekana kuwa juu zaidi yetu. Tunaahidi kwa mchezo unaofuata tutafanya vizuri zaidi ya hii na tutabadilisha matokeo.
Kwa majina naitwa Kula Kola Mohamed. Cha kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushinda game hii. Cha pili naweza kuwashukuru mashabiki pamoja na timu pinzani kwa kutupa effort ya kucheza nao japokuwa tumewashinda. Kwa game inayofuata tuko tayari kwa kushinda ili kuchukua ubingwa.
Kwa majina mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa uhamiaji John Edward Maria, ni captain wa timu ya basketball ya uhamiaji. Tumecheza mchezo wetu dhidi ya jeshi la magereza siku ya leo, tumepoteza mchezo, lakini vile vile hatujaisha vichwa chini. Mchezo ulikuwa mgumu, walikuja na hali nzuri, wamepata maelezo ya makocha wao, makosa tuliyofanya wametumia, wameweza kutufunga, ila tumejipanga na mechi yetu inayofuata. Kanda yote tutakayokutana nayo, mambo wajipange, mchezo utakuwa mrahisi.
Naitwa Emmanuel Mwendo, kapteni wa Magereza. Tuko na mechi na timu ya Uhamiaji. Nashukuru Mungu tumepata matokeo, tumeshinda vikapu kwa 103 kwa 89. Michuano ni migumu sana kutokana na mechi ya kwanza tumepoteza. Kwa hiyo imetulazimu tupate matokeo siku ya leo ili tuende kwenye kutafuta fainali. Mechi ilikuwa ngumu sana, Wahamiaji wamejipanga, ila kutokana na mbinu za kocha wetu ziko bora, wameshindwa kumaliza game, sisi tumemaliza game.
Naam, mpenzi mtazamaji wa KVZ Online TV, na hayo ndiyo matokeo katika viwanja vya Maisara. Sisi KVZ Online TV kwa muda huu hatuna la ziada, tukutane baadaye katika viwanja vya Amani kwa ajili ya kuweza kushuhudia michezo ya BAMATA ikiwa inaendelea katika viwanja hivyo vya Amani baadaye.